Amu TV, the stories behind the scenes.
Huduma zile ambazo tunatoa hapa katika mji wa Mokowe. Alhamdulillah, mpaka sasa tumeweza kuweka tanki katika mji wa Mokowe, tanki 11, ambazo tanki hizo 11 kila tanki ina 10,000 lita, ambazo tukiweza kujumlisha tutapata ni 110,000 lita za maji ambazo ni matanki ambayo tumeweza kuafikiwa kuyaweka katika mji wa Mokowe. Yote tunatoa shukrani kwa Mwenyezi Mungu. Na pia vile vile katika utafiti ambao tumeweza kufanya kwa fikra zetu ndogo, tumeweza kupata kujua kuwa katika sehemu hii yetu ya Mokowe kwa siku tunaleta trela moja kila siku, ambayo trela hii ambayo mnaiona hapa inabeba lita 28,000 liters, ambazo tumeweza kuweza kujaribu kufikiria hii kazi vipi itaweza kuweza kufana zaidi na ili jamii waweze kupata maji kwa njia nzuri. Na hii ni katika hesabu ndogo sana, kwa sababu kama mnavyojua hii semi trailer haiwezi kuingia vijijini ndani ndani ama mahali ambapo kwamba hakuna njia ya kupita semi trailer. Kwa hivyo lau kama kungelikuwa kuna gari ndogo, basi ingelikuwa labda kwa kukisia kwa hesabu ndogo hapa Mokowe ingelikuwa labda ni trela mbili ama zaidi. Kwa hivyo yote tunatoa shukrani kwa Mwenyezi Mungu. Tukiweza kutoa hesabu ya mwaka jana ambayo tunatoa huduma hii, tukilinganisha ya kuwa 28,000 lita kwa siku, tukilinganisha kwa mwezi, tunajumlisha ya kuona ya kuwa ni lita 840,000 lita kila mwezi ambayo inatumika kwa maeneo haya yetu ya Mokowe. Pia vile vile tukipiga hesabu ya mwaka mzima ambao mwaka huu uliopita tumeweza kupata hesabu ya maji ya Mokowe ni milioni 10 liters ambazo mradi huu unajaribu kutoa katika haya maeneo yetu ya Mokowe. Bila shaka kila kitu huwa kina sababu. Baada ya Mwenyezi Mungu kutuwezesha, lakini bila shaka kila kitu kimejaliwa na sababu. Kwa hivyo bila shaka tunatoa shukrani kwa mradi wa PORT, ambao mradi huu wa PORT umekuja katika maeneo haya yetu ya Lamu County, ikiwa imeweza kutushika mkono kutupatia kibarua. Ningeomba tupige makofi kwa PORT kwa kuweza kutusaidia sisi jamii ya Mokowe. Shukran sana. Kwa kweli si jambo rahisi kununua maji shilingi 10 kisha na wewe uyauze maji shilingi 10. Kusema la kweli, hii kazi sio rahisi, isipokuwa hatutachoka kusema kwamba ni taufiki ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo tungeomba miradi kama hii ya poti na miradi mengine pia vile vile Kama vile ambavyo tulikuwa awali katika miaka 10 iliyopita tumekuwa tukitoa maclip aina tofauti tofauti kuomba msaada kwa watu watusaidie, lakini leo hii tumekuja na mfumo mpya ambao tunapendelea na tunafurahia miradi yote ile ambayo inakuja hapa katika maeneo haya yetu ya Lamu. Tungeomba sana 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 waweze kutupatia mikono katika usaidizi wa kazi ili tutoke jasho letu na tuweze kuhudumikia watu wetu, kwa sababu mwenye kuomba ni Mwenyezi Mungu peke yake. Huwezi kuomba binadamu kila siku. Kwa hivyo afadhali tufanye kazi, tutoe jasho letu na sisi tujisaidie kama wenyeji wa Lamu County inshallah. Kwa hivyo sina haja ya kuendelea zaidi isipokuwa ni kutoa mwito kwa viongozi wetu kwa heshima na taadhima, Mungu akipenda inshallah, kuanzia gavana wetu mpaka kushuka chini kwa MCA waweze kushirikiana na sisi ili tuweze kusukuma gurudumu hili inshallah.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sisi tumeshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ambaye tumefikisha hapa leo. Kusema kweli, sisi ambaye anaishi hapa Mokowe, hasatan Kilimani, tuko na shida kubwa sana, lakini tumeshukuru ndugu yetu Abdul, ule miradi ambaye amelete tumefurahi sana. Abdul amesaidia sana watu yake. Saa ingine hata nile pesa ambaye alitumia ni pesa ya watoto yake, ambaye anaweka mafuta, analete maji, anapatia hiyo watu yake. Kwanza tumeshukuru. Mimi naomba saa hii mwezi wa Ramadhani si mbali, ni mwezi ambaye ni hatari sana upande wa Islamu. Mimi naomba kiongozi yetu Water for Life, msaidieni, mubatieni mafuta, mshirikiane. Niwezi sema hata MB, nasema hiyo mwezi wa Ramadhani zote mimi nitalipa. Gavana wanaweza sema mwezi wa Ramadhani yote mimi nitalipa. Na MCA wanaweza sema mwezi wa Ramadhani zote mimi nitalipa. Na speaker pia wanaweza sema mwezi wa Ramadhani yote mimi nitalipa. Kwa sababu gani? Ikipatia binadamu maji, maji ni uhai. Bila maji hakuna kitu ambaye ilikuwa ametokea. Kila mtu anajua. Tunajua hiyo Lamu, sisi hakuna mtu ambaye ilikuwa amepita hapa. Serikali hakuna kitu ambaye ilikuwa ameshinda kusema kweli. Maji wanaesilete kutoka Tana River ambaye anapita hapa nyuma ya Witu, si mbali sana. Ni pesa kidogo sana ikiangalia ndile miradi ambaye ilikuwa amefanya Rais William Samoei Ruto, ile miradi ambaye alifanya pale North Eastern, hiyo ni kidogo sana. Mimi naomba ombi langu afike hata mpaka rais. Sisi tunakupenda na tunakuheshimu na bado tunakutaji wewe. Ikiona hiyo kilio yetu, tafadhali, pamoja ni governor, pamoja ni senator, pamoja ni women rep, pamoja ni MCA, hata speaker, ikiona hiyo kilio yetu, saidieni hiyo. Maanake sisi hatuna gari isipokuwa ni hii gari ile ambayo ameleta hiyo maji. Wanasaidia sana hiyo watu yetu, wengine ni yatima hata hawana pesa, na tunajua sana ile miezi ambayo iko karibu saa hii inshallah Ramadhani. Mimi naomba sisi hatuwezi ambaye sio kiongozi yetu, wala hatuwezi sema huyu ni fulani wala ni fulani. Kitu yoyote ambayo ulikuwa amefanya wananchi, ndio kesho wewe unakuja kusema mimi nimefanya hasani hivi hivi hivi, unipatie hiyo kura. So mimi naomba tafadhali kiongozi yetu ya Lamu County, Sisi tunaishi Lamu County alhamdulillah, na sina shida Lamu County saa hii, na hii amani saa hii kiongozi yote na pamoja ni serikali ameshikana, saa hii hatuna shida yote. Ile kitu ambaye saa hii tunalia maji, msaidieni hiyo mzee, msaidieni hiyo, mpatieni hiyo mafuta, asikize hiyo kilio yetu inshallah taala, ajue sisi tuko na shida kubwa sana. Nile wanawake ambaye anakuja hapa saa hii wako na watoto ambaye walikuwa wamesoma shule, wengine wanakosa maji. Ambeleni kabla hajakuja huyu nini Abdul, maji tulikuwa tumenunua 70 80, lakini saa hii alhamdulillah tumeshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, na tumeshukuru ile kazi ambayo amefanya huyu kijana, na huyu ni kijana yetu. Mimi naomba kiongozi yetu asikize kilio yetu inshallah taala, ni asaidie sisi. Hadha, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mimi naitwa Mzee Umar Muhammad, ni mzee mtaa ya hii area ya Kilimani. Kisema kweli leo tunazungumza juu ya maji. Tangu mwaka 10 ambayo alishikwa usukani huyu Water for Life, wale shirika Water for Life, ndio sisi tumepata maji. Tangu mbeleni alikuwa hakuna maji. Kilimani alikuwa iko na Lawasco, lakini tangu alitengeneza hii barabara, hii Lawasco pipe yake yalikatika na mpaka sasa hajarudisha. Kwa hivyo sisi kama Kilimani tuko na shida. Kama si huyu Water for Life, sisi ingepata shida kubwa sana. Mungu awabariki, ametusaidia sana. Anatuuzia maji shilingi 10. Anatuuzia maji shilingi 10. Haitoshi gharama yake, haitoshi mafuta yake, lakini yeye amejitolea na ametusaidia. Mungu abariki. Sisi letu ni kuomba Mungu huyu kijana ambaye amejitokeza, Mungu asaidie. Ya pili, huyu madamo alikuwa ameanza miaka 10 mbeleni na bado hajatosheka hiyo maji Kilimani wala mkoa yote. Lakini wale ambayo wanahusika mambo maji, kama ni uzuri sana washirikiane na huyu kijana, waje waelewane, waje watusaidie maji. Kama yeye, kama pande ya boti, kama yeye alikuwa anafanya kazi mbeleni, kwa nini kampuni nyingine wanatoka nje ama wanatoka Nairobi, wanatoka mahali ingine ambayo hajui shida yetu, wanapewa kazi ambayo na yeye iko hapo? Shirika yoyote ambayo anasaidia banda ya maji washirikiane na huyu kijana, waje watusaidie sisi tupate maji. Langu ya pili, hapo mahali hiyo lami, hii gari kubwa, ni gari kubwa, hii lori kubwa hawezi gauka wala kuingia hiyo banda hiyo Mayata ingine ama banda hiyo Mayata ingine. Sisi tunaomba serikali atufanyie culvert pale ambayo anaweza ingia Mayata bande hii na bande hiyo pia atusaidie maji. Lakini sana sana saa hii hawezi ingia huko na huko kwa ajili ya hii lami, hawezi teremka hii gari. Kwa hivyo tunaomba wale ambayo wanahusika watujengee culvert hapo, tupate maji kwa safi, kwa njia yoyote kwa Mayata.
Isha kutoa, yani kwa vile huyu ndugu amefanya hiyo miaka 10, ikaweze kumpatia at least ka boost. Boost ni kwamba kuna mambo mengi, kwa mfano kama county government imsaidie kupitia kwa kumpatia mafuta, si itakuwa pia ni msaada kwake? Si mseme ni kweli hapo? Kwa hivyo tunaomba watu wanakaa tu, baadaye wanakuja wanaomba kura, lakini tunaomba ikiwezekana tuweze kupata maproject kadha wa kadha Kenya nzima, waweze kuangazia shida zetu na waweze kuja kutusaidia, na pia wamsaidie huyu ndugu ambaye ametoa kipaumbele kwa mali yake kwa ajili ya kusaidia watu wa Mokowe. Kwa hivyo hayo machache, Mwenyezi Mungu atubariki. Thank you.
Kwa majina naitwa Khadija Ismail, ni mkazi wa Kilimani. Mimi naomba tumshukuru Abdul kwanza, Water for Life, kwa msaada wake. Tunamshukuru Mungu, lakini baada ya Mungu ni yeye ambaye saa hii anatusimamia.
Sisi Water for Life katika fikra hizi ambazo tumeweza kutoa katika haya maeneo yetu ya Mokowe ni fikra ndogo sana kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu. Maoni yetu na vision yetu ni kubwa sana. Inshallah taala, pale patakapotokea sababu na taufiki baada ya kuondokewa na ili shida la maji, tutashikilia mrengo mwingine ambao utaendelea jamii ili waweze kujitegemea wenyewe. Kwa hivyo pia napenda kutoa ombi langu kwa Mheshimiwa Rais, kama vile ambavyo kwamba miradi mingi ambayo inakuja hapa tunaiunga mkono 100% na tunamwomba vile vile akitokea katika sehemu hizi zetu za Lamu County aweze tuweze kumuona na yeye angalau sisi tupate baraka. Kama vile ambavyo mnaona katika ile point ambayo tunazungumzia njia ya kuomba culvert, tunaomba sana kwa njia ya unyenyekevu ili tuweze tupate culvert hapa, ili gari hii iweze kuingia ndani mahali salama, kwa sababu ya usalama ya watu wetu. Isije ikawa bahati mbaya, Mungu asijalie, tunapeana maji na ikawa labda itokee mtoto ama mama agongwe. Tunaomba sana wahusika waliotengeza barabara hii waweze kusikia kilio chetu, waweke culvert kila sehemu ile ambayo gari hii itaweza kuingia kwa salama, ili tuweze kupeana huduma kwa watu wetu kwa njia nzuri. Tafadhali sana naomba kilio changu hichi kiweze kufikishwa, na Mwenyezi Mungu akipenda atutilie taufiki tuweze kukamilisha. Shukran, jazakallahu alkhair.
Naam, mpenzi mtazamaji, hii ndo taswira na picha mzima tunaiona hapa katika maeneo ya Kilimani A. Halaiki ya watu wameweza kumiminika hapa ili kuweza kupata maji ya kunywa na matumizi mengine. Hii ni kauli kubwa kwamba kuonyesha gumzo kubwa la hapa ni kiu. Ndio maana Abdalla Awadh ameweza kupitia mradi wake wa Water for Life ameweza kuleta gari hili lenye maji takriban lita 30,000 na kuweza kusaidia jamii mbalimbali. Maji haya ya lita takriban 30,000 humalizika kuchotwa na wanajamii hawa kwa dakika 60 peke yake. Hii ni picha ya kuonyesha kwamba kiu katika eneo hili ndio gumzo kubwa, na hii ndio maana Water for Life imeweza kuwaletea maji watu kama hawa. Na vile vile kwamba Abdalla Awadh ambaye ni msimamizi wa shirika la Water for Life ameweza kufanya mradi huu kwa takriban miaka 10, lakini leo hii ni kwamba basi kupata wale kuweza kumshika mkono kusukuma gurudumu hili ndio kidogo imekuwa na wasiwasi. Iwapo kama wewe ni mdhamini na uko na nia ya kuweza kusaidia jamii mbalimbali, maji ni uhai, basi itakuwa ni fursa adhimu kwako wewe kuweza kushirikiana naye Abdalla Awadh ambaye ni msimamizi wa shirika la Water for Life ili kuweza kusaidia jamii mbalimbali waweze kupata maji ya usalama na vile vile maji kwa matumizi yao yote. Hii ni Amu Online TV, wako Fahim Abdallah, kipenda niite Bab Fahim.
Amu TV, the stories behind the scenes.